بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442، katika darsa ya risala Al-Maqalatu Al-Mufida شرح حديث جامع في العقيدة لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia الثامنة والتاسعة، قوله والجنة حق والنار حق. Katika istiftah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja ndani yake waljannatu haqqun wan naru haqqun, fihi al-imanu biljannati wan nar. Na hapa mnakuamini pepo na moto. Wahuma min wa'dihi as-sadiqi alladhi aqsama ala sidqihi وحقيته ووقوعه في غير ما موضع من كتابه. Pepo na moto ni viwili ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviahidi kuwa hii ni sehemu ya wema na hii ni sehemu ya waovu, na ni katika ahadi yake ya kweli ambayo ameapa juu ya ukweli wake na uhakika wake na kutokea kwake katika sehemu nyingi katika kitabu chake. Qala Allah Ta'ala fi wa'di al-mu'minina bil janna, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kuahidi waumini pepo, wa'ada Allahu al-mu'minina wal-mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Allah subhanahu wa ta'ala awaahidi waumini waume kwa wake mabustani ya pepo yapitayo chini yake mito, khalidina fiha, watakaa milele humo, wa masakin tayyiba, na majumba mazuri watakayoyapata ndani ya pepo ya Allah, fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar dhalika huwa al-fawzu al-azim. Na kubwa zaidi watakalolipata watu wa peponi ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, awateremshie radhi zake asiwakasirikie abadan. Na hili ndilo jambo kubwa katika yale watakayoyapata watu wa peponi. وقال في وعد الكافرين بالنار وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. Na upande wa pili wanafiki waume kwa wake na kufar, Allah amewaahidi moto wa jahannam watakaa milele humo. Hilo ndio linalowatosheleza wao kukaa ndani ya moto wa jahannam, na Allah amewalaani na watapata adhabu yenye kudumu isiyoisha. Illa annahuma khussa bidhikri rughma dukhulihima fi qawlihi wa wa'duka alhaq ihtimaman bihima wa'tina'an biamrihima. Isipokuwa pepo na moto hapa vimehusishwa kutajwa, pamoja na kuwa hivi viwili vaingia katika wa wa'duka alhaqu, na ahadi yako ni ya kweli. Kwa nini vimetajwa kando? Kuna ihtimam na vitu hivi viwili na inaya na mambo haya mawili. Wayatanawalu al-imana bihima, na hapa yaingia pia ndani kuamini pepo na moto. Wa annahuma haqqun ويتناول الإيمان بهما وأنهما حق أمورا عديدة يجمعها ما يلي. Na yaingia katika kuamini pepo na moto na kuwa hivyo viwili ni haki mambo kadhaa ambayo yakusanywa katika haya yanayofuata. La kwanza, kaunuhuma la raiba fihima wala shak, kuwa pepo na moto havina shaka ndani yake. Pepo na moto ni vitu viwili havina shaka ndani yake. Wa anna an-nara daru a'da'i llahi wal jannata daru awliyaihi, na kuwa moto ni nyumba ya maadui wa Allah, kufar na washirikina watakaa humo milele, na pepo ni nyumba ya vipenzi vya Allah. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. الآيات. Hizi aya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ataja adhabu aliyowaandalia kufar, na ndani yake pia ataja pepo ambayo amewaandalia waumini. Wal ayatu fi hadha al-ma'na kathira, na aya zinazungumzia maana haya ni nyingi sana katika Quran. فكلما ذكر سبحانه الجنة عطف عليها بذكر النار، وكلما ذكر أهل النار عطف عليهم بذكر أهل الجنة، تبيانا لما أعد في الجنة من النعيم المقيم لأوليائه، ولما أرصد في النار من العذاب الأليم لأعدائه. Ukitizama katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala utakuta kuwa kila anapotaja Allah subhanahu wa ta'ala pepo, baada yake hutaja moto. Kila anapotaja watu wa motoni na adhabu atakayowaadhibu nayo, hapo hapo hufuata na kutaja watu wa peponi na naimu watakazokuwa nazo, kubainisha na kuweka wazi kile alichowaandalia peponi katika starehe ya kudumu ya milele vipenzi vyake, na kile kinachowasubiri ndani ya moto wa Jahannam katika adhabu yenye kuumiza maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Na akitaja Allah subhanahu wa ta'ala starehe za watu wa peponi, والسابقون السابقون أولئك المقربون, kisha akataja wa ashabul yamin ma ashabul yamin, kisha akataja wa ashabu shimali ma ashabu shimali. Maneno makubwa sana. Allah akitaja pepo na watu wa peponi na starehe wanazokuwa nazo, hapo hapo utaja nao motoni hali wanaokuwa nayo, ili kubainisha hali za hao wawili na kuweka wazi. La pili, i'tiqadu wujudihima al'an, kuitakidi kuwepo kwa pepo na moto hivi sasa. Yani saa hivi pepo na moto tayari vishaumbwa. Qala Allah Ta'ala fil janna uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wenye kumcha Allah. Kilichoandaliwa kiko tayari, cha waongojea wao tu wengi. Na kuna adilla nyingi katika Quran na Sunna nyingi, lakini kama ilivyo ada ya watu wa batil, katika kila msingi wa itikadi ya ahli sunna wamekhalifu ahli bid'ah. Katika kila msingi, mpaka msingi wa kumwamini Allah subhanahu na kumwabudu Allah, kumpokesha Allah katika ibada, wako katika ahlul bid'ah ambao wamekhalifu msingi huo. Mtu aje kuambia lakini sisi tukubaliana la ilaha illallah. Kuna watu ambao watamka la ilaha illallah na wafanye shirkun akbar, Kama wanavyofanya Rafidha. Rafidha watamka la ilaha illa Allah, lakini yale wanaoyafanya katika kuomba maiti na kuomba siku Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya ghuluu kwa Ahlul Bait mpaka wakawapa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kujua ghaib na kujua kadha, mambo mengi wanaoyafanya kinyume kabisa na la ilaha illa Allah. Kwa usione kuwa katika msingi huu hakuna aliyekhalifu, la, hata katika msingi mkubwa wa kumwabudu Allah na kutomshirikisha na chochote wako makhurafi wamekhalifu, waabudu maiti, wakipatwa na matatizo huenda kwa maiti waomba. Kwa sisi na ahlul bid'ah hatukhtalifiani katika misingi midogo midogo kama wanavyosema, tukhtalifiana katika misingi ya itikadi mpaka katika kuzungumza kuhusu Allah. Ahlus sunna wakizungumzia vigawanyo vya tauhid wao wasema ni utatu. Kwa tukhtalifiana katika hata masala ya msingi kabisa ya tauhid, tukhtalifiana makhurafi na rafidha mashia. Sasa katika hili pia Mu'tazila wakasema la, hakuna pepo wala moto. Kwa nini? Kuweko pepo na moto sasa ni upuzi tu. Sema upuzi tu. Vyafanya nini sasa hivyo vitu? Pepo na moto fanya kazi gani? Na waweza kumuona mtu azungumza hivyo na nyumbani na magari kama matatu, manne, matano. Ndio ahlul bid'ah dunia kwao ndio ameweka mbele. Mengine hana kazi, yaweka uiddat lidhuyuf, amewaandalia wageni wake. Yeye si mpuuzi, yeye jiona yeye mwerevu, lakini amnasibishia Mola wake jambo kama hilo, waliyadhu billah. Hasa hii aya utakwenda na wapi? Uiddat lilmuttaqin, waqala uiddat lilladhina amanu billahi wa rusuli, wameandaliwa wale waliomwamini Allah na mtume wake. Waqala ta'ala fi an-nar uiddat lilkafirin, waqala wa'atadna liman kadhaba bis-sa'ati sa'ira, tayari shaandaliwa. Na katika ahadith Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza moto wa Jahannam ulivyokwenda kumshtakia Allah, akala ba'dhi ba'dha, moto wa Jahannam washtaki kuwa baadhi yake wala mwingine. Allah akauparusa binafasain, wapumua mara mbili, nafasun fi saifi wa nafasun fi shita, wal hadith fi sahih. Kisha Mtume sallama akataja lile joto kali ni kutokamana na kupumua kwa moto wa Jahannam, na ile baridi kali mnaoisikia ni kutokamana na kupumua moto wa Jahannam, kwa sababu moto wa Jahannam una vitu viwili, kuna moto joto, kuna moto baridi. Wengi katika watu hawajui kuwa katika moto wa Jahannam kuna baridi zamharir. Watu wa motoni watakapozidiwa na moto wataomba waletewe baridi, wataletewa baridi. Ile baridi itawaumiza mpaka wataomba moto uregeshwe. Manake itakavyokuwa ikivunja mifupa katika miili yao, waliyadhu billah, moto wa Jahannam. Sasa wewe wahisi athari ya moto wa Jahannam, kisha wasema bado hakuna, utaumbwa siku hiyo. Ndivyo wanavyodai Mu'tazila na wengine katika aqlaniyun. Thalithan, al-imanu bikulli awsafi al-jannati allati jaat fi al-kitabi was-sunnah, kuamini sifa zote za pepo zilizokuja katika Quran na Sunna. لأن كل ما جاء في الكتاب والسنة من أوصاف الجنة داخل في قوله والجنة حق، أي بجميع أوصافها المذكورة في الكتاب والسنة. Kwa sababu sifa zilizokuja katika Quran na Sunna katika sifa za pepo zaingia katika hili neno waljannatu haqqun. Kwa hivyo ni haki kwa sifa zake zote zilizotajwa katika Quran na Sunna. Kama yadkhulu fi qawlihi wan naru haqqun, ay bijami'i awsaf an-nar al-madhkurati fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala wa sunnati an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Yaingia ndani yake vyote sifa zote za moto zilizotajwa katika Quran na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rabi'an, al-imanu bidawamihima wa baqaihima biibqa'i Allahi lahuma wa annahuma la tafnayani abadan wala yafna man fihima. Hili pia Mu'tazila wamelikataa. Mu'tazila wasema kuwa moto waisha, hautadumu, pepo itadumu, lakini moto wa Jahannam itakuja siku utazima, Khalas, kutakuwa kuna moto. Lakini tukisoma katika Quran tunaona tofauti. Kwa sisi katika imani yetu ni kudumu na kubakia kwa moto na pepo, kwa kuwa Allah ndiye atakayezibakisha. Kwa hivyo haziishi, hakuna mwisho wake abadan, na vilivyomo ndani yake vitakaa milele. Bimaana wale walioingia peponi watakaa milele na wale walioingia motoni watakaa milele katika washirikina na kufaru. Ama wale usatul muwahidin wale tuwahesabu kuwa mwisho katika watu wapi? Wa peponi. Ikiwa wataadhibiwa, wataadhibiwa kwa kadri ya maasi aliyofanya, kisha watarejeshwa peponi. قال الله تعالى في الجنة خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Hili hakuna ikhtilaf kuwa watu wa peponi watakaa milele na hakuna mwisho wake. Sallallahu min fadli. وقال تعالى لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. Hata uchovu hawapati na machovu wala hawatoki mle ndani, watakaa milele ndani ya pepo ya Allah. Allahu akbar. Lau kama wallahi mtu atazingatia aya hii tu yamtosheleza kujibidisha kwa ajili ya akhira, ajiandae kisawasawa ili aingie katika hii sehemu ya starehe ambayo hatatoka tena, atakaa milele ndani yake. Maisha ya dunia ni miaka mingapi? Utaishi, utaondoka duniani, lakini ndani ya pepo ya Allah ni milele. Wama hum minha bimukhrajin. وقال تعالى في النار إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا. Mu'tazila sio waelewa nini maana khalidina fiha abada, watu wa ajabu sana. Khalidina fiha abada, takaa milele humo. وقال تعالى إن الله لعن الكافرين وعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا, watakaa humo milele. Alafu soma aya kullama khabat zidnahum sa'ira fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Sasa hatari ya moto wa Jahannam ni kuwa adhabu yake kila masiku yakisonga mbele yazidi. Hutofika siku utasema mimi nishazoea sasa. Hakuna kitu kama hicho. Kila masiku yakienda mbele ile adhabu yazidi, yazidi kuumiza. Kama vile watu wa peponi kila masiku yakisonga ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wazidi kuneemeshwa zaidi na zaidi na zaidi. Haina mwisho wake neema ya peponi, mpaka katika uzuri wao. Soma hadithi inayoeleza kuhusu soko la watu wa peponi ambalo wataenda kila jumua, kila wiki waenda. Wakirudi baada ya kupigwa na ule upepo wazidi kuwa wazuri. Wakirudi nyumbani wake zao waambia mmebadilika, mmezidi kuwa wazuri. Na huku nyumbani Allah subhanahu wa ta'ala akawazidishia uzuri wake zao, na wao wawaambie na nyinyi pia mmezidi kuwa wazuri. Huchoki bwana ndani ya pepo, kila siku waona mapya. Hata wake zako pia, si ati ukimuingilia siku ya pili thayyiba, yarudi tena upya. Ndio pepo hiyo, peponi huko. Lakini kwa taka amal kuanzia hapa duniani ni amal. Watu wengi wamejisahau na kuamini pepo na moto na kuvihudhurisha kila wakati, yamsukuma mja katika kukimbilia kufanya mema na kujiepusha na maasi. وهذه العقيدة في الجنة والنار تثمر في العبد استعدادا بالأعمال التي تقرب إلى الجنة وبعدا عن الأعمال التي تقرب إلى النار. Na hii itikadi ya kuamini pepo na moto, matunda yake ni kwa yule mja atajiandaa kwa kufanya amali zinazomkaribisha yeye na pepo na kujiweka mbali na amali zinazomkaribisha yeye na moto. Na ndio maana ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi katika khutba zake za Ijumaa akitaja aljanna wan nar. Leo lau kama utatoa khutba wewe wazungumzia mauti, wazungumzia janna, wazungumzia nar, wana watu wafeli bwana skuli. Hata kauje na mkaratasi mrefu hivi, basi watoto wetu inshallah hawa wamepasi na hawa wamefeli. Sasa hawa waliofeli tufanye nini sisi?
Nendeni katafuteni huko kwenu, huko mliko huko, njia za kufanya, kama mtafanya tuition, kama mtafanya nini huko basi. Hapa msikitini watu washatoka katika dunia, wameshughulishwa wiki nzima. Ijumaa pia iwaje asikumbushwe Allah subhanahu wa ta'ala, asikumbushwe tauhid, asikumbushwe janna, asikumbushwe nar. Ameshughulishwa huko na dunia, atakikana akija pale aregeshwe kidogo, wasema wenyewe arefresh ile akili yake kidogo, ikumbuke kuwa kuna pepo na moto, huenda ikambadilisha maisha yake yakawa mazuri. Lakini wewe utamfundisha nini mtu wa duniani ati wewe toka hapa basi mainjinia sijui nani? Hapo waliokaa kuna mainjinia 10 wakuona wewe mzuka tu, wazungumza kitu hata huelewi. Imamu wa msikiti umeng'ang'ana tu wewe, mainjinia sijui manini, marubani we nini. Wakumbushe watu akhira, wakumbushe watu maut, wakumbushe watu kuna kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, wakumbushe watu kuna pepo, kuna moto, wakumbushe watu, wahofishe watu wamwogope Allah, waelekezee watu katika kuwa na rajaa na kumtarajia Allah, baina alkhawfi warraja. Taja pepo, taja moto, siku nyingine wakumbushe mauti, siku nyingine wakumbushe tauhid, wakumbushe mambo yanayofunganisha wao na akhira yao. Hili jambo lina matunda mazuri sana kwa maisha ya Muislamu anayejua kuna pepo na moto na akavihudhurisha hivyo kila wakati, maisha yake yatabadilika biidhnillah. Atafanya mema, ajikaribishe yanayomkaribisha na pepo na kujiepusha na maovu yanayompeleka motoni. Kama fi du'a al-ma'thur an nabiyina sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni as'aluka al-jannata wama qarraba ilayha min qawlin wa 'amal wa a'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. Kwa aomba pepo na vile vinavyomkaribisha yeye na pepo sallallahu alaihi wasallam, katika qaul na amal. Na upande wa pili pia ajilinda na Allah na kutokana na moto na kile kinachomkaribisha na moto katika qaul na amal. Fa idha amana al-'abdu bil jannati wan nar wa annahuma haqqun wajaba alayhi an ya'mala al-a'mala wal aqwala allati tuqarribuhu ila al-janna wa an yatajannaba al-a'mal wal aqwal allati tuqarribuhu ila an-nar. Mja akiamini pepo na moto na kuwa ni haki, sasa kuna uwajibu juu yake kufanya amali na kutamka matamshi ambayo yatamkaribisha yeye na pepo, na kujiepusha na vitendo na matamshi ambayo yatamkaribisha yeye na moto wa jahannam, waliyadhu billah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.